8. Mimi naitwa Akilimali Makame. Heshima yenu viongozi, lakini heshima kwako semaji na mainfluencer wenzangu. Mimi nasimama upande wa waandishi wa habari, lakini nasimama upande wa mashabiki na Watanzania wote, wapenda soka na wasiopenda soka. Kwenye hili swala la CHAN na huu mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Morocco, tuungane, tuwe wazalendo, tuiwakilishe timu yetu, tuhakikishe kwamba inakwenda mbele. Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa anakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kufuzu AFCON dhidi ya Guinea. Ule mchezo wale Guinea wanapoingia uwanjani wanaangalia yule Guirassy yule anaangalia anahisi kama yuko Europe. Kumbe hapa ni Afrika Mashariki na ni Tanzania. Kwa namna walivyokuwa wanauangalia ule uwanja wakajua Afrika Mashariki wameungana, lakini ilikuwa ni Tanzania tu. Tulishinda mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri kuhusu kushinda mimi sina wasiwasi. Wasiwasi ni kwetu sisi mashabiki. Watu wa mikoani wanatutegea sisi watu ambao tuko Dar es Salaam kuja kwenye timu ya taifa. Timu zetu kubwa hizi zikicheza, mashabiki wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote wanakuja kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo na hili ni jambo la kitaifa. Na waomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu ambao wako mikoani, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma na kwingineko kote, tusafiri tuje tuiunge mkono timu ya taifa. Hii ndo timu mama. Hii ni timu yetu sote. Ni timu ya Ahmed Ally, ni timu ya Semaji Ally Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji wote, ni timu ya katibu, ni timu ya viongozi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe, twendeni tukapambane. Kwanza Morocco tuna kisasi nao, nina hasira na Morocco.
Wasije kalia basi.
Talia semaji mimi bwana.
Meja njoo.
Ungeniruhusu bwana.
Pishe Meja, pishe.
Haya basi, kwa heshima yako ngoja niondoke. Morocco tuna hasira nao, wameakanyaga.
Mambo vipi? Naitwa Nabii Meja, shabiki wa Yanga, lakini nilikuwa kwanza huko nguvu mbili kabla sijakuwa Yanga. Shukrani kwanza kwa katibu na serikali kwa ujumla na kwa BMT kwa kutupa nafasi sisi influencers, kwa sababu nadhani nilichat na wewe mheshimiwa kuhusu hili swala na Waswahili wanasema, sio Waswahili, yes, nimeonyesha nguvu yangu na nimepata nafasi, lazima niseme.
Umeonyesha nguvu yako Meja. Kama wewe unamtext katibu.
Huwa anamtext sana katibu.
Safi.
Na kitu nilichomueleza nilimwambia kwamba mzigo mzito ampatie Mnyamwezi.
Wewe endelea, endelea, endelea.
Yaani ili swala la kuipa promo timu na kuleta hamasa lilitakiwa liwe kwetu sisi kama influencers, kwa sababu hapa nina Kisugu na Akilimali na kuna wengine wakina Agisiba, wakina wako wengi sana ambao tunaweza kulifanya hili jambo. Kwa hiyo kwa sasa lilipofika kwetu sisi, naomba wizara pamoja na BMT msiwe na wasiwasi, mmelifikisha mahali husika, kwa sababu sisi ndio watu wa football kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Hivi vyombo vya habari unavyoviona vinatuoja asubuhi, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo pengine mlikuwa mmechelewa tu kama wizara na BMT kutupa sisi. Sisi mmetuletea hili jambo, mmeleta sehemu husika. Kwa hiyo tutaifanya kazi vizuri na kwa weledi. Umeelewa? Jamani, tunaelewana? Nafasi hii nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu na nimeipata, nashukuru. Kwa hiyo tutakwenda kuhamasisha na kuwasihi mashabiki wote nchini kwa ajili ya kufanya promo. Lakini mheshimiwa, pamoja na mlokuwepo hapa, kuna jezi za rangi hii zikitumika wakati mwingine zinaondoa kidogo vibe. Kwa hiyo tunaomba Tunaomba na japokuwa pengine mkutaka labda kuna nini, ikiwa haya ni njano peke yake, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakuwa wanahisi kwamba pengine labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo inapocheza timu ya taifa tujitahidi basi tuvae hizi za blue au hata nyeusi. Nadhani hizo jezi zipo, sababu kuna wakati mwingine vitu vidogo hivi mnaviona kama vidogo, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaleta tu kinyongo baada ya kuona timu ya taifa imetumia rangi ya njano. Kwa hiyo hili jambo nalo sio dogo, lakini kwenye football nalo lina mata sana. Kwa hiyo nashukuru sana, naishukuru Wizara BMT, kwa pamoja wote tuiunge mkono Taifa Stars kwa ajili ya kumfunga Morocco Ijumaa. Karibuni sana uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium.
Asante sana. Msemaji pia mimi ni mwenyekiti wao. Haya wote hawa wako chini yangu. Kwa hiyo nimempa maelekezo. Nimempa maelekezo Ibwe. Kaniambia asubuhi yeye na Zaka wako Rwanda. Nikamwambia ni matumizi mabaya ya rasilimali za wasemaji. Hamwezi kuwa mko wote wawili huko mnafanya kazi ya kuongea. Mmoja anatakiwa arudi kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo kesho kati ya Ibwe na Zaka mmoja ataingia. Sasa hivi ni maelekezo mheshimiwa. Muda wa kubembelezana ushapita. Mwambie Hussein Masanza na yeye hawezi kuwa anajificha kambi na Gamondi na hajui mpira. Aje hapa tuzungumze wote. Hana naloliongeza kule kwenye camp. Aje hapa. Kwa hiyo kuanzia Jumatano mheshimiwa, tutaanza hamasa ya kupita kila chochoro. Yaani tutagawana mitaa Dar es Salaam, kila chochoro. Kila chochoro tutapita. Tunataka tukilala tulale hoi. Sasa ambaye hajaoa ndo atajua madhara ya kulala mwenyewe. Lakini tufanye jitihada kila chochoro tupite kuwapa ujumbe wa Tanzania wenzetu kwamba tunawahitaji Ijumaa taifa likafuzu kwenda nusu fainali. Na hii mechi ya Morocco ndo mechi yenyewe ya kutuheshimisha. Yaani tukijaa afu tukiwashona, CAF wenyewe wanapata ujumbe, kumbe walikuwa wanatutegea. Kumbe kazi wanaimudu hapa. Yaani tunajaa afu tunawashona nao Morocco vizuri tu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, tutaendelea kukutana sana wiki hii kwenye hizi shughuli za hamasa, na mtakaponiona sasa hivi msiniulize story yoyote inahusu Yanga wala story yoyote nje ya Taifa Stars. Ukiniletea swali la Yanga tutapigana. Akili yetu ifocus kwenye Taifa Stars. Utakaponikuta ndipo tukijadiliana tujadiliane kuhusu timu yetu ya taifa. Kesho tunaanza pia media tour na tumewambia redio zote tutakazokwenda mada ni Taifa Stars tu. Tujadili timu yetu ya taifa tu. Tukishamaliza hapo tutarudi kwenye maisha yetu. Lakini sasa hivi tu focus na timu ya taifa. Kuna kaujumbe kokote ka serikali unako kakutugia labda hamasa, nguvu? Mbona mnacheka?
Unataka kuchukua maelekezo nao?
Huenda serikali ina kaujumbe kakuongeza nguvu kwenye hamasa. Kwa sababu hili jambo ni jambo kubwa, nataka tulivae kikubwa. Tupambane. Yaani kila mmoja play part yake. Sasa serikali wewe na maelekezo. Kwa hiyo tukupe nafasi kaka yetu kidogo.
Itakiwa upewe ili ufikishe.
Hapana. Kaka yetu huenda anayo. Hivi goli la mama imefika ngapi sasa goli la mama kwenye robo finali?
Sasa hivi kwenye robo finali ni bado milioni 10, lakini tunaitafakari.
Tafakari. Kwa hiyo ni kubwa na tafakari.
Alafu kuna bonus ya bilioni 1 wakiwa mabingwa.
Bonus ya bilioni 1.
Wakiwa mabingwa. Robo finali milioni 200, nusu finali 300, finali wakitinga tu finali, wakicheza finali tu kucheza tu 500.
Robo yaani Ubingwa bilioni 1.
Alafu ubingwa B.
Unajua maana tukichukua ubingwa hapo Mzize anauzwa bilioni 10 sasa.
Na hizo ni za mama peke yake, bado wadau wengine.
Bado wadau wengine. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Unajua Mama Samia mkimwangalia vizuri, yeye anatekeleza tu. Hana mambo ya mbwembwe, yeye anatekeleza tu. Funga mzigo unakuja. Funga mzigo unakuja. Na uzuri hizi pesa mama ameanza nazo muda mrefu. Muda mrefu kusapoti michezo nchi. Muda mrefu. Fungeni wanangu mnapata. Kaka yetu Msigwa alifika hatua sasa anatembea na hela. Yaani mama kuonyesha kwamba hataki mbambamba, anatembea na mzigo. Ni 30 30 inakuja. Maana nawaza hapa hiyo bilioni siku Msigwa akija nayo. Sio atakuja kwenye ile shangazi kaja lile tembe gani? Ndugu zangu waandishi, bilioni hela nyingi. Msicheke. 1 billion. Unajua ukipanga hapa na hiyo meza mwisho inafika hapa.
Inatoboa.
Ni hela nyingi hiyo.
Kwa walio single lakini.
Sasa watu matumizi hayo tu nyumbani unatumia shilingi 3,000. Kwa hiyo jamani, tumpeni nafasi kidogo kaka yetu Msigwa hapa kama ana maelekezo yote ya serikali, alafu tuwakaribishe ndugu zetu wa influencer tuendelee na nguvu na hili jambo. Karibu kaka.
Wala.